Katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 18 na 19 na 20. Sunday tulizungumza habari ya standard za Mungu, tulizungumza habari ya viwango, maana Mungu ako na viwango. Na leo nataka tuingie na tuangalie juu ya viwango zetu, kwa sababu Mungu hawezi teremusha viwango zake. Kama tutatembea na Mungu, sisi ndio tutainua viwango zetu. Na tukumbuke ya kwamba nilisema Sunday, haiwezekani tukainua viwango, haiwezekani tukawa vile Mungu anataka tuwe pasipokuwa na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo asubuhi ya leo naomba ya kwamba nguvu za Mungu ziwe juu yako. Yesu aliambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalema mpaka mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu viwango ambazo nataka mtembee nazo, levels ambazo nataka muingie, hamwezi kuingia kwa nguvu zenu. Akawaambia hii si mambo ya mwili na nyama. Kuna levels ambazo nataka mtembelee, kuna viwango ambazo nataka mfike. Haitawezekana kwa nguvu zenu, ni kwa nguvu tu za Roho Mtakatifu. Na leo naomba ya kwamba kuwe na mtu ambaye nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yako, maana kuna mambo ambayo inahitaji viwango tofauti tofauti. Kuna kazi huwezi fanya mpaka ufike viwango fulani. Viwango ni za muhimu sana. You must raise your standards. In Isaiah 59 mstari wa 18 unasema, according to their deeds, accordingly he will repay fury to his adversaries, recompense to his enemies, the coastlands he will fully repay. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in as a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. The Redeemer will come to Zion, and to those who turn from transgression in Jacob, says the Lord. Biblia inasema ya kwamba matendo ya Mungu inaenda kutendeka ambayo atalipisha kizazi kwa maadui zake. He will recompense to his enemies. The coastlands he will fully repay. Wote ambao watendao maovu, wote ambao ni maadui za Mungu, mara nyingi ujivuna, mara nyingi ujigamba, ni kana kwamba Mungu haoni, ni kana kwamba Mungu hana macho wala masikio. Lakini Mungu akasema ya kwamba yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwenye kusubiri. Mungu amejawa na subira. Kuna mambo yanaweza kuwa inafanyika, lakini ni subira ya Mungu ambayo inafanya ya kwamba mpaka leo mtu atendaye mabaya, mtu atendaye maovu, mtu asiye na haja na Mungu bado aonekane kama anayefanikiwa. Siku moja Daudi akapata tatizo katika mawazo yake, na akauliza Mungu, ni kwa nini ya kwamba mimi niliyojitakaza, mimi niliyokaa maisha matakatifu, mimi niliyokataa dhambi, mimi niliyoamua kutumikia Mungu, inaonekana ya kwamba walio waovu wanakaa maisha mazuri kuniliko. Inaonekana ya kwamba wao hawang'ang'ani na mambo kwa maisha. Inaonekana ni kana kwamba they have no problem in their lives. Daudi akataabika katika mawazo yake. Maandiko inasema ya kwamba aliuliza Mungu maswali, ni kwa nini ni mimi na vile ambavyo nimeng'ang'ana, ninapotenda dhambi na kimbia kwako, ninatubu Mungu wangu. Kwa nini inaonekana ya kwamba waovu wanakaa vyema kuliko mimi? Daudi akasema ya kwamba Mungu alimpeleka kwenye hekalu na akamuonyesha mwisho wa waovu. Maandiko inasema akasema ya kwamba nilipoona utelezi, nilipoona the slippery end, ya kwamba mwisho wao ni mahali palipoteleza, akasema ya kwamba ndipo nilipogundua, ndipo niliposema ya kwamba heri kidogo cha mwenye haki kuliko utele wa mdhalimu.
Kuna mwisho wa utelezi, kuna mwisho ulioteleza sana kwa mtu ambaye ni mwovu, mtu ambaye hana haja na mambo ya Mungu. Ndiposa Mungu akasema ya kwamba I will fully repay. Msikilizaji wangu, nataka unisikie vyema ya kwamba macho ya Mungu bado yanaona, and he will fully repay. Chochote ambacho kinafanyika na mahali pote ambapo kuna kitu kinaendelea dunia hii, macho ya Mungu yako pale, na anasema kwa vyovyote vile uovu wote utalipwa. Akasema ya kwamba ndipo watu waweze kuogopa jina la Mungu kutoka mashariki na kutoka mahali jua huanzia. I will repay. Akasema ya kwamba when the enemy comes in as a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. This is our message today. Ya kwamba kuna wakati ambao mwovu ataingia, but the Spirit of God, maana Mungu amesema atalipisha. Atalipisha kwa njia gani? Ni viwango atainua. Atalipisha namna gani? Ni viwango vitainuka. And I came here to speak to you today, my listener, ya kwamba kinachohitajika katika maisha haya ni kuinua viwango. Nimegundua ya kwamba there are situations ambazo hazitabadilika haraka. Kwa nini lazima tuinue viwango zetu? Kuna viwango ambazo lazima tuinue kwa sababu kuna mambo ambayo haitabadilika kwa upesi. Kuna vitu ambazo hazitaondoka kwa upesi. Umepanda mbegu hazijaondoka, umefunga haziondoki, umefanya mambo haziondoki, umeitana haziondoki. I come to tell you, kuna mambo ambayo haitaondoka kwa upesi. Ndiposa Mungu ametupatia neema ya kuinua viwango. Kuna mambo ambayo ninaamini ya kwamba wakati Shadrach, Meshach, Abednego waliambiwa moto ndio huu, wanapenda kuambia watu tukumbuke ya kwamba this was not an experiment. Alikuwa Nebukadneza alikuwa amechoma watu wengine, alikuwa ameangamiza watu wengine, alikuwa amechoma watu wengi, na akajua ya kwamba ndawa hayawa jamaa ambao wamekataa kusikia sauti ya mfalme ni kuwaweka kwa moto. Naamini ya kwamba wale watu pengine kuna intercessors walienda kuomba wakasema, oh God, tunaomba ya kwamba ndugu zetu wasirushwe kwa moto. Tunaomba, oh God, oh, okoa maisha ya hawa, tunaomba huo moto uzimike. Wengine wakasema tunazima hiyo moto kwa jina la Mungu aliye hai, tunaurushia maji, tunaurushia matope uzimike. Lakini bandara ya moto kuzimika, mfalme anasema uongezwe mara ya pili, mara ya tatu. Vile ambavyo watu wanaomba, anasema uongezwe mara ya nne. Yaani ule moto haukuondoka. Nini ilifanyika? Ni viwango ziliinuka. Biblia inasema ya kwamba ulipowakishwa mara ya saba, Nebukadneza akasema, wachukueni sasa muwaingize kwa moto. Biblia inasema ya kwamba walifungwa mikono yao, wakakamatwa, wakarushwa kwa moto, haukuzimika, lakini ndani yao viwango zikainuka za moto, ya kwamba moto haungechoma moto. Ingawaje waliwekwa kwa moto, walikuwa viwango za juu kiasi kwamba moto haungewachoma. I pray to the living God ya kwamba hiyo moto yenye haizimiki kwa maisha yako, Mungu akusaidie, viwango ziinuke, ya kwamba kama moto hauzimiki, iwe ya kwamba utapita kwa hiyo moto na haitakuchoma. Mwingine anasikia ya kwamba Musa aliinua fimbo, bahari ya Shamu ikagawanyika. Anasimama kwenye maji yake, anasema, oh God, ninaomba ya kwamba mto huu, may this river part, bahari iliyo mbele yangu, bahari iliyonisonga, Mungu ninakuomba bahari hii igawanyike.
Umeomba haigawanyiki, umeitana haigawanyiki, bado imesimama pale, imekukondolea macho. Ninaomba Mungu siku ya leo ya kwamba viwango ziinuke. Mungu alisema ya kwamba you will pass through the waters and the waters will never overcome you. Kile ambacho akiondoki ni viwango ziinuke, ya kwamba we survive through them in the mighty name of the Lord. Kuna watu walisikia Danieli anaenda kuwekwa ndani ya tundu la simba, wakakesha kwa maombi. Oh God, tunakemea hiyo masimba, hata tunaua hiyo masimba, we kill them in the mighty name of the Lord. Tunatangaza zikufe. Simba hazikufa, zilikuwa hai, ni viwango ziliinuka. Danieli viwango za kiungu zikainuka, ya kwamba alipoingia ndani ya ile tundu la simba, simba wakaona simba wa Yuda, wakasema huyu hatumuguzi. Ninaomba Mungu akusaidie msikilizaji, may your levels rise, may your standard rise, ya kwamba cha kuondoka kiondoke na kile hakiondoki, viwango zako zipande kiasi kwamba hakitakudhuru. Yesu hakusema ya kwamba hatutapewa sumu. Alisema tutapewa sumu na tutaikula, lakini haitatudhuru. Maana unaweza sema, hey God, ninatakaza chakula hii isiwe na sumu. Yesu hakusema hatutapewa sumu. Kuna wakati wa kuikula, na akasema ya kwamba hata mkikula kiovu hakitawadhuru, kitaingia kwa tumbo kiwe neutralizer. Yani standard, the spiritual standard iliyo ndani yako, Roho Mtakatifu aliye ndani yako, sumu ikiingia inakuwa ni maji, ikiingia inakuwa ni blue band. Walikuwekea sumu kwa chakula ili kwamba ule ufe, bandara ya kufa inaingia ndani ya tumbo inakuwa ni chocolate. I pray to the living God, may your standard rise in the mighty name of the Lord. May God raise your standard. May you go to new levels in the mighty name of the Lord. Kuna mapepo haitaelewa kitu ingine, ni standard ziinuke. Kuna mapepo ile roho ile standard zitaelewa. Unaweza kuomba ufanye mambo yote haifanyiki. Kuna mapepo lugha ile zinaelewa ni viwango zako za pesa ziinuke, na hiyo mapepo itahama kwako. I pray that your standard shall rise. Kuna mambo inakusumbua, si kwa sababu haujaokoka, si kwa sababu huendi kanisani, si kwa sababu haujui Mungu. Haya yote unafanya, lakini kuna maroho ile sauti anaelewa ni ya mtu awezaye kusimama. Maana leo unaweza kuniambia, Bishop, mimi nimelala njaa, mimi sina chakula, leo niombee. Hata nikikuombea tumbo haijai. Hiyo pepo inaelewa. Uwe na pesa kwa mfuko, uende kwa duka, nunua unga, kula ugali, enough. Pepo inahama. What am I saying? May God raise your standard in Jesus' name. May God raise our standards in Jesus' name. Kuna vitu ambazo zinakaa pale, haziondoki, zimekuamilia pale. Mara inafika ya kwamba mzungu mmoja alisema ya kwamba kama mlima hauondoki, panda kwa hiyo mlima na uchimbe dhahabu kwa hiyo mlima. It is possible. Shadrach, Meshach, Abednego walipoona kweli moto hauzimiki, walisema, listen to us Nebuchadnezzar, we shall not argue with you on this matter. Then God we serve will deliver us from this fire and will deliver us from your hand. May God raise your standard. Naomba mahali ulipo useme, may God raise my standards in Jesus' name. Kwa sababu siku ambazo Mungu aliita Ezekieli, I love this in Ezekiel chapter number 3. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliita Ezekieli, alimwambia Ezekiel, ninakuita kwa watu wa Israeli. Na akamwambia Ezekiel, ningekuwa nimekuita kwa watu wa mataifa, wangesikia kile unasema, ungetoa unabii wa kusikilize.
Maana mara nyingi tunapotoa unabii tunatarajia kila mtu atasema yes man of God, yes man of God. Mungu akamwambia Ezekiel, wale watu ninakutuma kwao, utatabiri hawatakusikia, utaongea hawatakusikia, na ili kwamba usivunjike moyo. Verse number 8 of Ezekiel chapter number 3, Mungu akamwambia Ezekieli, kile ambacho nitafanya ni kwamba nitafanya kichwa chako kiwe kigumu kuliko mawe. Wale unaenda kuongelesha ni vichwa ngumu, Ezekieli. But I'm going to make your hand as hard as flint. Yaani hizo vichwa zao wanafikiria ni vigumu, ninaenda kukufanyia kichwa chako kiwe kigumu zaidi. I'm raising your standard. I am praying may God raise your standard in Jesus' name. Mtu mahali ulipo unaomba unasema, God, raise my standard. Raise my standard of faith. Raise my standard in prayer. Kwa sababu kuna mambo ambayo haitaondoka haraka, ni viwango lazima zitainuka. Ni viwango za kutumaini ya kwamba utaishi zitainuka. Na mambo inaweza kuwa kwa mboma. Mwingine ulizaliwa katika familia ambayo iko na madhabahu ya uchawi na ushirikina. Ulishazaliwa pale, ulishaishi pale, ulishalelewa pale. Utafanya nini? Hata yule mtu aliambia Yesu ya kwamba haiwezekani nirudi kwa tumbo ya mama yangu nizaliwe tena. Hautaweza kurudi, hautaweza kurudi kwa tumbo ya mama yako. Ulizaliwa kwa hiyo mboma yenye uchawi, ndio. Ulizaliwa kwa hiyo mboma yenye ukahaba, ndio. Ulizaliwa kwa hiyo mboma ambayo hakuna kitu kizuri kinaonekana. Kwani utakufa? Kwani utarudi kwa tumbo ya mama? Hapana. Ni nini utafanya? Ni viwango utainua za matumaini ya kuishi, na useme I shall not die but I shall live to declare the goodness of God. Utangaze na useme ya kwamba uzao wangu katika mboma hii utabarikiwa. Kuna mambo upenda kuambia watu ya kwamba kuna mambo yalikufuata kutoka huko nyuma. Unaweza kutangaza ya kwamba kutoka kwangu kuendelea kwa uzao wangu, mambo ya baba yangu, mambo ya babu zangu, madhabahu walioinua haitanifuata watoto wangu. Nimeiwekea mpaka mimi, nimeweka full stop. Kile ambacho kilifanyika hakitafanyikia watoto wangu. Kama mimi niliishi maisha mabaya, watoto wangu hawataiona. I stand to put a full stop. Ninainulia Mungu madhabahu, kwa sababu kuna madhabahu, kuna kiwango cha madhabahu iliinuliwa kwenu, madhabahu ya uovu, madhabahu ya uchawi. Kuna mtu mahali alienda akatoroka, hakuwahi kutolewa hata mahali, na mtu mahali nyanya ya nyanya akasema, kama mmechukua msichana wangu na hamujawahi kunitolea mahali, uzao wenu hamtawahi kula chochote. Na kwenu kweli kila mtu anatoroka nyumbani. Kila msichana anaruka fence, anapotea. Mnakuja kusikia alioleago, hata hamukusikia. Ni kwa sababu kuna vitu zimetokea kule nyuma ambazo zinawafuata. I come to say to you today, my sister, kama umezaliwa kwa hiyo mboma, nimekuja nikuambia ndugu yangu, kama umezaa wasichana kwa hiyo mboma, listen to me, ni viwango utainua. Otherwise kilichofanyikia wengine hata wewe kitakufuata. You must raise your standard. You must say enough is enough. Kile ambacho kimetufuata kutoka kule nyuma ninakiwekea full stop hapa. I'm raising my standard of faith, na niseme I believe in God ya kwamba kilichotufuata hapa ndipo mwisho wake, in the mighty name of Jesus Christ. Huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mchungaji wetu tunayefanya naye kazi kanisani. Kwao waliambiwa hapa hakuna mtu atawahi kuzaa kijana, na kweli hakuna kijana kule, na wakafuatwa na hiyo roho. Akasimama akasema, mimi nimeokoka, I'm going to bring forth a son in this family. Yani unafikiria tu mambo ile mwanadamu anaweza kufanya.
Biashara naweza fanya, vitu hapa, kazi naweza kuajiriwa, shule naweza kuenda, au about believing God kwa vitu ambazo sio mwanadamu ako na uwezo. Hakuna mtu ako na uwezo wa kusema huyu atazaliwa akiwa kijana, huyu atazaliwa akiwa msichana. Hakuna. Ile ni mambo in the spiritual world, lakini mtu asimame na aseme huyu ninaenda kuzaa, naenda kuzaa kijana, ili kwamba historia ya mboma yetu ibadilike. I am saying you can raise your standard in the name of the Lord. May God help you today. Viwango ambazo ziliwekewa mboma yenu, useme I'm breaking the ranks, I'm raising the standards. Viwango za kwetu lazima zitainuka, lazima mambo itabadilika, lazima viwango za pesa ziinuke, lazima viwango za kuamini Mungu ziinuke. Watu wanaokoka wakirudi nyuma, watu kwenu wanasimama, kesho wameanguka. May you raise a standard in Jesus name. Na useme hapa hakutawahi onekana mambo kama yale ambayo yaliwahi kusikika kwetu tena. You can raise a standard. Msichana, unaweza inua viwango na useme kwetu hakujawahi onekana harusi, yangu itaonekana ikiwa ya kwanza. You can raise a standard, my brother. You can raise a standard mahali ulipo. Unaweza kuinua viwango na useme kwetu kuanzia sasa there is something that is going to change, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kuinua viwango za wanadamu ili kwamba waweze kutembea katika njia ambayo wataelewana na Mungu. Listen to me. Mungu asipotuinua, Mungu asipokuchukua, usipokuwa tayari kuinua viwango zako, utembee pamoja na Mungu, hautawahi kuelewa Mungu. Utaishi kusikia tunahubiri, unasema hizo ni story. Mungu anamuita Yeremia, anamwambia Yeremia, nimekuita uende ukatoe unabii. Yeremia anasema, Mungu, mimi ni mtoto, mimi ni kijana mdogo, naenda kuambia wazee nini Mungu? Naenda kuzungumzia hawa watu nini? Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua tangu haujazaliwa, nilikuumba kwa tumbo ya mama yako, nilikutengeneza. Yeremia anamwambia hapana Mungu, mimi sitaweza kuongea. Akamwambia no Yeremia, ninakutuma kwa hawa watu, mimi nitakufanya kuwe ukuta wa chuma. Hey, sio hawa watu nitabadilisha Yeremia, ni wewe nitabadilisha, nikufanye kuwa ukuta wa chuma. I will make you a wall of bronze and a pillar of iron, ya kwamba watakupiga hawatakuweza. Mimi ninaomba katika jina la Yesu, tuwe na watakatifu katika mji wa Nanyuki, tuwe na watakatifu katika miji ya Nyahururu na mahali pote watu wananisikia, watu wawezao kuinua viwango, waseme ni sawa ya kwamba kabla yetu mapepo ilikalia makanisa, mapepo ilikalia watumishi wa Mungu, maroho ya giza iliangusha watu wa Mungu, lakini tumekuja kusema we are equal to the battle that is ahead of us. We are equal to everything ambayo roho wa shetani anainua. We are equal to it. We shall fight it, na tutaileta chini kwa jina la Yesu. Nisikie ya kwamba Mungu ashindani na shetani. Tusiwahi sahau mambo haya. God is not at competition with the devil. Shetani ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu. And the Bible is very clear ya kwamba the callings of God are irrevocable. Mungu akishakupatia kitu hawezi kurejesha. Ndio mtu mmoja ananiuliza, pastor, mbona fulani anaimba gospel na tunajua ni maisha yake ni mabaya, tunajua ya kwamba is a womanizer, tunajua yeye ni mlevi, tunajua ya kwamba mbona bado anaimba gospel na ina move? Ni kwa sababu the callings of God are irrevocable. Ukiondoka kwa Mungu, vipawa zake unaenda nazo, Mungu hachukui, unaenda kuzitumia katika njia ya kukuangamiza wewe, katika njia ambayo unatumiwa kueneza ufalme ule mwingine. Na ndio maana lazima tuelewe ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba shetani, akampatia uwezo aliyompatia mbinguni. Wakati shetani alishuka, alishuka tu na ile uwezo.
Lakini Yesu anakuja anatuambia, nimewapatia mamlaka mazakaya, nimewapatia nguvu ya kukanyanga inge na nyoka, nimewapatia uwezo wa kukemea mapepo, nimewapatia uwezo wa kumshinda shetani. Ni kwa sababu aliyepea shetani uwezo anajua ile uwezo ametupatia, kwa sababu hakunyang'anya shetani wake. Kile Mungu amefanya ni kwamba ameinua viwango zetu, ameinua standard ya kile ametupatia sisi, ya kwamba the devil is no problem, that the devil has no issue with us. Ako chini. Ndio maana alituambia soon and very soon he is going to crush the devil under our feet. He knows uwezo wa shetani, Mungu anajua, na uwezo walioamini Mungu anajua. Sikiza mama uliye hapo, as long as you are a believer, Mungu anajua uwezo ulio nao. Ndio sababu alisema walioamini wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapona. Wewe kama mwili wako ni mgonjwa, weka mkono juu ya huo mwili saa hii na useme in the name of Jesus. Maandiko imesema nitaweka mikono kwa wagonjwa watapona. Na leo naweka mkono kwa huu mwili ulio mgonjwa, nimeutangazia upone. Receive that healing in Jesus name. Jeremiah, sio hawa watu nitabadilisha, ni wewe nitainua viwango zako, nitakufanya ufike viwango ambazo wakipigana na wewe watajiumiza wenyewe. Sikia msikilizaji wangu, ya kwamba wakati kanisa lilianza kuteswa na mfalme Nero na mfalme Titus, watu ambao walikuwa wabaya wanatesa kanisa siku baada ya siku, Mungu hakuwaua haraka. Mtu anachukua James anamnyonga mbele ya watu, alafu Biblia inasema yule jamaa akaendelea kutawala. Naamini watu walikuwa naomba huyu jamaa akufe leo. We kill him in Jesus name. Tunatangaza kifo cha huyu mfalme leo. Jamaa hakufi. Hakufi. Wanakesha, wanaomba akufe, hakufi. Biblia inasema ya kwamba aliendelea akashika Petro akamweka ndani. Kanisa likasema kama haukufi tunainua viwango za maombi. Oh my Father in heaven, I am praying for somebody today. May you raise your standards. Umekuwa ukiomba tu maombi tu hapa kidogo kidogo. Umekuwa ukiomba tu maombi hapa. Oh, twa Mungu nipatie chakula. Raise your standards. Wewe sio mtu wa kuwa unaomba nipatie chakula. Biblia inasema tutakuwa navyo vyetu na vya kupeana. Unastahili kuwa na abundance. Kuna maombi hata tunaomba Mungu anastuka sana. Yaani unaamka asubuhi, ile maombi yote umeomba mwaka mzima, oh God, Bwana nisaidie, Mungu nisaidie nikunywe chai asubuhi. Mungu anauliza, do you know what I can give you? Are you praying for a cup of milk? Do you know, have you come in the presence of the king? Alafu umekuja kuuliza tu vitu tudogo tudogo hapa. Leo ukiitwa State House, uambiwe leo kesho asubuhi you have an appointment with the president, makabaza. Na uambiwe wewe ndiye mtu wa kwanza. Saa ile rais atafika State House namna hii. Ndugu mmoja aliniambia walialikwa State House siku moja, alienda jioni, alienda yani siku ikiwa imebaki moja, ashinde Nairobi, asije akachelewa. Akae Nairobi tu hapo, anapita hapo, anaona State House, anasema ni hapa. Asije kitu ikafanyika, hata gari yalibikia kwa barabara, kwa sababu anajua this appointment sitoki huko bure. Kuna kitu ambacho, kuna favor fulani nimepata kwa mfalme, ndio sababu ameniita State House. Ukienda pale uulizwe na president, wewe unataka nikufanyie ni, and you know the power of the president, you know what he can do. Alafu uanze kumwambia, oh, rais, mimi naomba uninunulie kiatu moja ya mtoto wangu na ingine ya mzee. Rais atakuangalia hivi aseme huyu mtu kichwa yake si mzuri. Huyu ataambia watu, this man his hand is not, do you know what I can do? Anakaa hapo kwa kiti anakuangalia na, do you know what I can do for you? Do you know the powers that I have in this country? Do you know what I command? Do you know the kind of power I command in this country? Alafu wewe kile unakuja kuuliza ni kiatu. Hiyo hata ungeambia, yani anakaa hivi tu anakuwa anasema tu, hiyo hata ungeambia Bishop Mwiti akununulie kiatu, si angenunua. Why do you have to come to me to ask for a shoe? I am Tuelewe uwezo wa Mungu ambao tukimkaribia ni nini tunaweza pata kwake. That is why we must decide to raise our standard ili kwamba tuweze kutembea na Mungu. Oh, glory to God. Wakati watu waliomba mfalme hakufi, wakasema hapa ni viwango tunaenda kuinua. Wakasikia Petro amekamatwa, wakasema the devil is a liar. Kama mfalme hakufi ni Petro ataachiliwa. Hey, mazia. Kama mfalme hatukuziki kesho ni Petro ataachiliwa. Au I pray to God ya kwamba watu tuinue viwango zetu, kanisa tuinue viwango za maombi, tuache maombi yasiyo na maana, tuache vitu vidogo vidogo, tuinue viwango zetu. Tunakaribia uchaguzi, sisi si watu wa kulalamika. Kanisa, sisi si watu wa kusema unajua hatujui kile kinafanyika. Raise the standards of prayer. There is a God in heaven who hears our prayers. Wakasema hapa ni kuinua viwango. Tusipoinua viwango hapa tunaenda kufa wote. I am saying ya kwamba kuna mambo Mungu huleta, mengine haleti ya kukuua, mengine ni ya kuinua viwango zako. Maana mwingine anasema unajua mambo nimepitia Bishop, mimi mambo itaniua. Mengine haikuwa ya kukuua, ilikuwa ya kukushtua uinue viwango. Maana wengine leo kama sio mambo unayoyapitia hata Mungu haungekuwa na haja naye, na kama haukuwa na Mungu kuna mahali haungekuwa umefika. Kwa hivyo Mungu anatumia even those situations to raise your standards. Wakasema huyu jamaa aliua James, pastor wetu tukiwa tunaangalia. Leo ni Peter ameshika. Wakasema no, twende kesha, hatulali. Hey, na waalika kesha, twende kesha, hatulali, tunaenda kuinua viwango. James alishikwa, tukaenda kulala, tukasema kila mtu aombee kwa nyumba yake, akanyongwa tukiwa tumeangalia. Peter, hatuendi kulala, tunaenda kuinua viwango za maombi. Tukutane kanisani, tukutane kwa maombi. Biblia inasema watu walienda, walinyorosa maombi, wakaomba. Mfalme akiwa amelala kwa nyumba yake, mbingu ikafunguka, malaika akashuka, akaenda akafungua njera. Petro akatoka, mfalme akiwa bado amelala, bado anangorota kwa kitanda, Petro akaachiliwa. Nataka nikuambie ya kwamba kuna mambo haitaondoka haraka, ni wewe utainua viwango. Yule mfalme hakufa. Asubuhi aliamka akaambiwa, Petro uliyemshika alitoka njera usiku. I pray that this shall be a testimony ya kwamba wale waliosema hautaondoka wakiwa tu hai. Ndio maana Daudi anasema, Bwana, unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Usiombe wakufe. Kuna wale hata ukiomba na ufunge. In fact, mtu mmoja aliniambia wale watu wabaya hawakufi haraka. Unaomba, huyu alitunyang'anya shamba, Mungu si umuue, hakufi. Unaenda unakuta ni kana kwamba mzee wa miaka 80 amekuwa wa 60 na bado ako hapo anazunguka kwa kijiji na fimbo, bado anatembea hapo tu kwa hiyo shamba yenu tu. I pray that God will raise a standard in Jesus name, ya kwamba kama aliwanyang'anya eka moja, si Mungu ainue viwango ununue 10. In the name of Jesus, raise your standard. Rise up, my brother. Inua viwango zako. How do you raise your standard? Nisema mambo machache hapa nimalizie. How will you raise your standard? Number one, you must be tired of your situation. Kama haujachoka kukaa mahali uliko, hautawahi kutamani kuinuka viwango zingine. Nimegundua kuna watu wa so comfortable with nothing. In my process, nimekutana na watu wengi, tumesaidiana na watu wengi, lakini nimegundua pia kuna watu who have no problem with where they are. Hawana shinda na kusema saa yote niko na shinda. Hawana tatizo na saa yote kusema siwezi. Hawana tatizo na kusema ya kwamba ni sisi tulizaliwa hivyo. Hawana shinda yoyote. If you shall raise your standard, you must be tired of that current situation. Ndio maana Mungu, I mean as Isaka aliambia Esau, nimebariki ndugu yako Yakobo, lakini utakapochoka na nira yake utaivunja kutoka kwa mabega yako. Hawezi kuvunja nira kabla haujachoka nayo. Are you tired of your situation?
You can raise your standard. Are you tired of being down? Unaweza sema leo naenda kushikana imani yangu na bishop, maisha yangu lazima ibadilike. Are you tired of that situation? Unaweza sema leo silali, hata kama sikuwa niende kanisani, naenda kuambia mchungaji, I want my standard to rise in Jesus name. I am tired of this situation. Nimechoka. Kama haujachoka hauwezi kumuita Yesu. Bartimayo ni kuchoka, alichoka akasema enough is enough, I'm getting out of this. Are you tired of your situation? Your standards can rise. You can raise your standards of faith. You can raise your standards of prayer. You can raise your standard of hope. Na useme, I'm not dying here, I am going. Are you tired? Wale wenye ukoma wanne walisema hatutakaa hapa tukufe. We have been here for too long. We cannot remain here. Let's begin to move. Are you tired of your situation? You can raise your standard by the help of the Holy Ghost. Number two, lazima uamini ya kwamba Mungu anaweza kukuondoa katika hiyo hali. There are people, no matter how you pray for them. I call altar calls in church za kuombea watu. Na saa ingine unaona mtu tu amekuja, amesimama hapa, amekuangalia, anakungoja tu ya kwamba tu muombee yeye aamini. Yani hata hiyo story ya kumwambia Mungu anaweza kukutoa hapa kwake ni story. Aoni kama amekuja tu juu umesema. But I want to tell you, unless you believe, unless you believe, unless you believe, you cannot raise your standards. You must believe that God is able to get me out of here. God is able to deliver me from this situation. By the help of the Spirit of God, my standards are raising against the devil in Jesus' name. Number three, ukiamini ya kwamba Mungu anaweza, you must seek his help. Lazima utafute kusaidiwa na Mungu. Useme, God, here I am. I came for your help. He is the helper of the weak. He is the helper of those without strength. Biblia inasema Isaya 28 ya kwamba yeye ndiye hutia nguvu wasimamao kwenye malango to turn back the battle. Pengine kuna battle kwa nyumba yenu, pengine kuna battle ya ukoo na vizazi, na wewe ndiye umesimama pale kwa malango unasema hii vita haitarukia watoto wangu. The Bible says he is your helper. Atakupatia nguvu ya kusimama hapo. Wanaosimama kuombea taifa la Kenya, sikia sauti ya Mungu ya kwamba God is our helper. Mwingine anaweza kutuuliza, what are you praying for? Mtafanya nini? Kenya yote mtaifanya namna gani? I came to tell you that we have a God who is our helper. Atatusaidia, tutaombea nchi hii, tutaiombea leo, tutaiombea kesho, hata tarehe 9 Agosti asubuhi tutaamkia kuiombea. Kura zikihesabiwa tarehe 10 tutakuwa tunaomba, zikitangazwa tutakuwa tunaomba, because God is our helper, na atatusaidia tuwe na siku njema zijazo. Number 4, for you to raise your standards, to desire to raise your standards, for you to go to new levels, you must separate yourself. Kuna watu, my sister, huwezi enda nao. Kuna wanadamu huwezi panda na wao. Kuna vitu huwezi bebana nazo. Separation is compulsory for one who will raise their standards. Abrahamu alipotaka kupanda kuabudu Mungu, hangeenda na wenye punda. Aliwaambia watu wa punda, nyinyi bakini hapa, tunainuka viwango zingine na Isaka, tunaenda kuabudu Mungu at another level. Huko hamwezi kufika. Kuna watu ukibebana na wao, my brother, my sister, kuna mahusiano umeshikana nayo hapo kwa kijiji mama, hata ujaribu kuinuka viwango namna gani hautawahi, sababu kile mnakutana kuongea ni vile mambo haiwezekani, kile kinaingia kwa masikio yako ni vile mambo ni mazito, ni vile watu ni mashetani. You cannot raise your standard with some of those people around your life. You must separate yourself. Wanasema ya kwamba your friends are your choice. Your friends are your choice. Sio lazima kila mtu awe rafiki yako. Your friends are your choice. You can choose who to relate to and who not to relate to. And last, I want to say this. For you to rise, you need to know that God is able to do exceedingly abundantly, far above, more than you can ever ask or imagine. Trust in God. Have faith in God. Believe in God. Speak your destiny. Anza kuongea standard ambazo unaenda.
Begin to speak your new standards in Jesus' name. Begin to say, hapa sio mahali pangu, ninaenda viwango vingine, ninajenga nyumba, ninaenda viwango tofauti. I am going to new standards. Begin to speak those standards now. Unapofunga macho yako, anza kunena those new standards in Jesus' name. In the mighty name of the Lord, may God take you to those new standards. May God raise your standards in Jesus' name. May God raise. As you lay your hand hata juu ya hiyo redio, anza kuzungumza your new standards in Jesus' name. Time zetu zinaweza kuwa zimeisha, but speak for 5 minutes. Nena kwa dakika 5 your new standards in Jesus' name. Na wewe ambaye haujaokoka, sema Bwana Yesu, nainua viwango za imani, ninakuamini uniokoe leo na uoshe dhambi zangu kabisa. Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu, nimeokoka, nimetakasika in Jesus' name. Amen. Kila mmoja speak your new standards. You must speak it. Release it by faith. Anza kusema, ninajiona nikiwa fulani, ninaenda viwango vingine, ninaenda mahali fulani, ninafanya hii na hii mwaka wa 2022. Speak those standards in Jesus' precious name. And may God grant you your desires, my listener. Mungu akutane na mahitaji yako yote leo in Jesus' name. Amen.